Za kuchukua kutoka upande wa maskini ama watu wa kawaida kwenda upande wa matajiri. Hatua ya kwanza, taka kujua kwenye maisha yako unataka nini. Jua kwanza mwelekeo wako sahihi. Jua kule unakotaka kuelekea, jua kule unakotaka kufika. Mara nyingi watu wameshindwa kufanikiwa sababu hawajui kule wanakotaka kuelekea, hawajui wanataka nini kwenye maisha yao, ndio maana wameshindwa kufanikiwa. Sasa taka kujua nini unachotaka kwenye maisha yako, unataka ufanikiwe kwa kitu gani? Jambo la pili, anza na ulicho nacho. Usisubirie msaada wa mtu yeyote ule. Anza na kile ulicho nacho, msaada utakuta njiani. Anza leo hii, alafu mbele utaangalia matokeo. Jambo la tatu, kuwa mvumilivu. Kwa kweli kila mafanikio yatahitaji uvumilivu, maana utakutana na changamoto, utakutana na hasara nyingi, utakutana na kufilisika, utakutana na kupingwa, kukataa, lakini uweze kuwa mvumilivu ili uweze kufanikisha malengo yako ama maono yako ama ndoto zako. Maana mafanikio haiji kwa ghafla, lazima ikikubidi ni kulipia gharama ya miaka 5, miaka 10, basi kuwa mvumilivu ili uweze kufanikiwa pakubwa sana. Hatua ya nne ya kuchukua, kuwa tayari kujifunza. Eza kama unataka kufanya biashara kubwa duniani, jifunze mbinu mbalimbali za kutumia ili uweze kumiliki biashara kubwa. Taka kuwa na maarifa ambayo yanalenga kuhusiana na mambo ya biashara ili uweze kupanua biashara zako, ili uweze kuwa mtu wa kumiliki mabiashara zaidi ya 5 kwenye maisha yako. Kwa utafuta ufahamu, jifunze vitu mbalimbali, itaweza kukusaidia. Kuwa tayari kulipia gharama, kujifunza, kufuatilia mavideo mbalimbali, kulipia semina mbalimbali, ili mradi tu uweze kuwa bora na kufanikisha malengo, ndoto ulizonazo katika maisha yako. Jambo la tano la muhimu, usisahau kile unachotaka kukifanikisha kiweze kuwa kitakachosaidia jamii inayokuzunguka, kisiwe cha kuangamiza jamii, bali kiwe cha kuisogeza jamii mbele, uweze kuwa baraka katika maisha ya watu wengine.